Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amekuja na kuuliza mashabiki zake kwamba hivi jamani, P Diddy anashtakiwa kwa makosa gani? Kwa sababu serikali imesema baada ya P Diddy anayefuata ni Jay-Z. Unaona bwana, sasa watu hapa wakaanza kusema kwa sababu Juma Lokole ni wa WCB, wakaanza kusema P Diddy anakabiliwa na makosa kama ambayo anayafanyaga Diamond Platnumz. So angelikuwa pia Marekani angefunguliwa mashtaka kama hayo na kufilisiwa mali zake zote alizonazo. Kwamba bwana kutengeneza party nyumbani, alafu nawalika mastaa, alafu pale kunakuwa na nini na mabinti ambao sometimes wako underage, wanakunywa wanalewa, alafu wana mastaa ambao walioko pale wanaanza kuwaingilia kingono. Kwa hiyo hiyo ndo kesi ambayo P Diddy inamkabili kwamba bwana kunyanyasa wanawake kingono sometimes hasa walioko underage, chini ya umri, au sio? Sasa huyu akaja akasema kwamba unajifanya hujui tabia waliokufanyia mpaka kuwa hivyo kipindi unajitafuta. Ndo vitu wazungu pia wanapinga wakina P Diddy kuwala vijana eti watawasaidia kimziki kuwalewesha vijana pombe usiku mzima, alafu wanaanza kuwalawiti ustaa bwana. So huyu hapa anamwambia Juma Lokole eti unajifanya hujui tabia waliokufanyia wewe wakati unajitafuta. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Juma Lokole anasema kwamba hatukukutuma ukimbie umande, anasema usituchoshe. So huyu hapa manake anamwambia Juma Lokole Juma Lokole hajui Kiingereza, kwa hiyo inakuwa ni shida kwake kuelewa. Kwa sababu kwamba unyanyasaji wa kingono pia anatuhumiwa kwa kifo cha mkewe. Inasemekana kufa kwake ni kwa sababu ya mateso ya P Diddy. So makosa ni mengi mno kutoka kwa wanawake zake pia maeksi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba P Diddy anashutumiwa kwa unyanyasaji wa kingono kwa watoto. Akaja akasema pia kwamba Jay-Z hana ujinga huo, katulia zake na Beyonce, alimchiti ila kipigo alichokipata kutoka kwa mdogo wake Beyonce hawezi kurudia ule ujinga. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Asa mara wanasema amefanya ukatili wa kijinsia, sijui anawafosi wanaume wenzie kuwaingilia. Bado najiuliza mtu mwenye hela na umaarufu wote huo anakosa wanawake kweli? Na kuhusu wanaume vipi Amerika kuna mageizi wengi tu. Anasema mimi naona kama kuna kanamna. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema hawa wakina mablaki hawa wakiona mablaki wana hela wanafanya kila mbinu ili waweze kuwashusha, wanatumia mpaka watu ili kesi itengenezwe ili mradi wafulie. Akaja akasema pia kwamba huyu hahusiki kabisa na kwamba na michezo unaoifanya wewe Juma Lokole, kwamba huyu anahusika na michezo ambayo unaifanya wewe Juma Lokole. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anahusishwa na kifo cha aliyekuwa mke wake, lakini pia anahusishwa kuwabaka wasanii wenzake wa kiume akiwemo Usher, Justin Bieber na yule anaye rap sijui ni nani. Okay. So huyu hapa mwingine pia akaja akasema, nasemaje huyo? Hapo Diamond katokea wapi jamani? Hebu mpumzisheni na Ramadhani hii, mwacheni afunge kwa amani. Akaja akasema kwamba we Diamond Platnumz ametembea na wamama wazima, wacha kumsemea uongo. Kwamba bwana Diamond ye hajatembea na mabinti wadogo bali katembea na wamama wazima. Yeye akaja akasema kwamba Diamond hatembei na watoto, anatembea na wadada ambao wamekuwa juu ya miaka 18 na above. Hasa pia kwamba harafu kwani lazima aoe? Huyu akaja akasema kwani ni lazima kuoa jamani? Hata mimi sioi, kwa nini hamniandami? Huyu akaja akasema pia kwamba amedhalilisha nani mitandaoni? Huyu akaja akasema pia kwamba itakuwa mgeni wa mitandao wewe, kwa sababu kwamba kuna na kuna vizao vyake sio Wahamisa tu.
Kuna yule Mkenya na kuna yule Mrwanda mwenye mapacha. Anasema kwamba huyu angefilisiwa haraka sana. So hapa anasema kwamba Diamond Platnumz kuna Mrwanda ameshamzalisha mapacha, mbona hatujui jamani? Huyu akaja akasema kwamba single mama wapo kibao, wai asemwe Mondi tu, sema wanaume wote, kwa sababu kwamba sio lazima wacha kuzagamua, kwamba wacha kuzagamua maana pia sio lazima. Okay. Akaja akasema pia kwamba anasemaje, anahusishwa na kifo cha aliyekuwa mke wake, lakini pia anahusishwa na kuwabaka wasanii wenzake wa kiume ikiwemo Usher, Justin Bieber na yule anayerap sijui ni nani nimemsahau. Akaja akasema Freemason wakikuchoka especially ngozi nyeusi wanakupa thank you, wanakuua tu kiuchumi, kimento mpaka maisha kwa ujumla. Huyo ana kesi ya ulawiti watoto kama kigezo cha kuanza process ya kumpoteza as Arakeri. Akaja akasema alikuwa anafanya pati kama zile za nyumbani kwa Jux, kisha anawarewesha mademu alafu anawagonga, which kisheria ni ubakaji. Walikuwa wanakatazwa wanamfungulia kwamba waliokuwa wanakazwa wamemfungulia mashtaka, huku Bongo wadangaji wakisanuka, kuna mastaa wengi sana tutawapoteza. Huyu akaja akasema pia kwamba Jux tena, mimi nilijua hayo mapati Bongo anayafanya Diamond tu. Akaja akasema kwamba anatuhumiwa na sex trafficking. Anasema pia ndo kilichomfanya avamiwe na serikali juzi, ila hawajapata uthibitisho wowote. Akaja akasema labda iwe bango na sio bongo, mtu anaua na anachinjwa, kwamba mtu anaua na anaachiwa huru kabisa.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.